Lakini kubwa zaidi ni washukuru sana wana Tunduma. Niwashukuru kwa sababu watumishi wa Tunduma mmekuwa wema wa kufanya kazi vizuri na kwa uadilifu. Hongereni sana. Ofisi yangu mara nyingi nina monitor watumishi wote. Katika nchi yetu tuna watumishi takribani wanaofanya katika sekta ya umma 500,000 karibuni na 80. Lakini asilimia 72.4 ya watumishi wote mimi ndio ninawasimamia katika, kwa sababu katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Kwa ujumla watumishi wa Tunduma niwashukuru sana, mmeendelea kufanya kazi kwa taarifa ambayo muda wote na iassess, mmeendelea kufanya kazi kwa kujituma, kwa hiyo hongereni sana sana sana. Niwashukuru waheshimiwa madiwani, nadhani wote mko hapa madiwani, mkiongozwa na makamu mwenyekiti wetu wa halmashauri. Najua mlikuwa kikangoni kidogo eh? Mlikuwa kikangoni kidogo, lakini nadhani sasa yamepita, yaliyopita si ndwele, tugange nini? Endelee na utaratibu wa kufanya kazi ya kutumikia wananchi. Dhamana hizi tulizopewa hatuna sababu ya kujipandisha mabega sana. Hii dhamana ni temporary sana, na maisha yetu ni temporary sana. Tumepewa dhamana katika muda mfupi sana wa maisha yetu, lakini dhamana hizi sisi viongozi wa kuchaguliwa, wale viongozi wa kuteuliwa, lakini watumishi ambao wanaingia kwa taaluma zao, sote tumepewa dhamana. Lakini dhamana hizi sote tutaulizwa na Mwenyezi Mungu. Licha ya kuulizwa na binadamu wenzetu jisikie tumewatumikia vipi, lakini maswali magumu na mazito ni maswali ambayo tutaulizwa na Mwenyezi Mungu. Umepewa kipande cha dhamana kwa ajili ya kuwatumikia watu. Umewatumikia vipi watu katika watu? Ndio maana sisi wengine tukiuliza, tukifikiria maswali, ndio maana toka asubuhi mpaka jioni unaamua kufanya kazi tu, kwa sababu kila ukifanya kazi unaona bado hujatimiza, hujafikia kile kiwango ambacho ulikuwa unapaswa kufanya kazi. Naomba sana jitumeni kufanya kazi. Sisi ni wachache baina ya watu wengi sana. Sisi Mungu ametuchagua wachache sana. Wale waliopewa dhamana ya kuchaguliwa na wananchi, wale watendaji waliopewa dhamana na wale walioteuliwa katika ngazi mbalimbali. Tumepewa dhamana kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, hatuna jambo lingine lolote la kufanya. Na dhamana hii haizidi, hata utumishi wetu haufiki miaka 40, miaka mingapi, ni muda mchache sana. Lakini muda huo ni muda mzito ambao tunatakiwa tufanye wema. Leo hii hapa kuna watumishi, niwaambia wenzenu wa Songwe na wenzenu wa nani, wa Mbozi. Kuna watumishi hapa wengine wanaenda likizo, lakini wanaenda likizo mpaka wanarudi likizo bila wenzao kujua kama fulani ameenda likizo. Wenzao hawafahamu kama fulani ameenda likizo kwa sababu wanapokuwa katika mazingira ya kazi thamani yao haipo. Ndugu zangu, naomba niwaambie, kama mtu uko hapa, kama umeenda likizo, umeenda kwako Moshi, umeenda Tanga, umeenda kule Kisarawe kwangu, umeenda Kakonko, umeenda likizo siku 28, unarudi hapa siku 28, hakuna mtu anayekuuliza bwana ulikuwa wapi. Elewa thamani yako kazini haipo. Thamani ya mtumishi ni pale unapoondoka siku moja tu, watu wanasema fulani ameenda wapi. Hapa tunazungumza katika eneo la hospitali. Najua hapa nyewe mko wengi, lakini nafahamu kuna daktari fulani siku asipokuja mpaka wananchi wanalalamika, kwa nini daktari yule leo hayupo. Ninafahamu hapa kuna nesi fulani asipokuwepo mpaka kina mama wajawazito wanajuta, kwa nini leo sikumkuta yule hayupo. Ninafahamu kuna muuguzi mwingine yuko hapa, kazi yake ni mhudumu wa afya. Anapokosekana yeye, watu wengine wote ndani ya hospitali wanasema fulani leo hayupo. Ni kwa sababu ya kutenda kazi kwa uadilifu. Fanyeni kazi kwa uadilifu sana. Wapendeni watu, watumikieni watu, watumikieni kwa mioyo yenu, msiwatumikie watu kwa kuigiza. Kuna watu katika taifa hili wanafanya kazi kwa kuigiza.
Anafanya kazi ili mradi watu wamuone anafanya kazi, sio anafanya kazi kwa dhati ya moyo wake kujua kwamba amebeba dhamana na Mwenyezi Mungu. Fanyeni kazi kuwahudumia wananchi. Waheshimiwa madiwani, fanyeni kazi. Ninyi hapa mlienda mwanzo, mlikuwa nje ya baraza la madiwani. Mmepewa dhamana ya wananchi kuweza kuwatumikia watu. Hakuna jambo lingine lolote. Hatuna sababu ya kuanza kuonyeshana umwamba. Kila mtu atimize wajibu wake katika kipande chake alichopewa. Tukifanya hivi, eleweni nyinyi, kwa mfano hapa Tunduma imezaliwa lini? Siku nyingi sana. Tokea kipindi kirefu Tunduma hii ipo. Tuige mfano mzuri wa kiongozi wetu sasa hivi wa taifa, Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tuige hapo. Msifikiri kwamba Mheshimiwa Rais ana raha sana, amekaa katika kiti kirefu ana raha sana kwa vile rais. Hapana. Msifikiri sengine anapata muda hata wa kunywa juisi nzuri iliyokuwa sengine imetiwa sukari au imetiwa ni hakuna. Rais toka alipopewa dhamana ya nchi hii hajapata muda wa kupumzika. Mimi ndo msaidizi wake, ninafahamu. Rais huyu aliotoa mapato kutoka shilingi wastani wa shilingi bilioni 800 mpaka kufika trilioni 1.3. Sio jambo dogo. Nyinyi Tunduma mlikuwepo hapa, kituo cha afya kilikuwepo hapa miaka yote, hakikuzaliwa juzi. Kati ya taifa letu lina vituo vya afya 518, vituo vya afya 115 pekee ndio vilivyokuwa na mwanzo na uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji. Tunduma japo mna kituo cha afya, lakini hali yake ilikuwa mbaya, tia maji tia maji. Rais baada ya kukusanya mapato, kuongeza mapato kutoka shilingi bilioni 800 mpaka trilioni 1. Kina mama hapa mwanzo walikuwa wanadhalilika, wanakosa huduma. Leo hii mtu akipata matatizo anaingia chumba hichi hapa, kiko jirani mkono wa kushoto. Hayakuwepo haya mwanzo, sio kama nani, hapana, ni leadership, ni uongozi. Leo hii Tunduma mmepata fedha, ujenzi wa stendi na ujenzi wa nini, maegesho. Mimi ndo waziri wenu, nafahamu miradi 22, Tunduma amepata miradi miwili. Fedha ile mwanzo watu madiwani wengine sasa wanalalamika kwa nini tumepata nini? Fedha imekusanywa, watu wenye miradi mikakati zinapelekwa sasa, miradi uende wakaibue miradi. Mmepata zile fedha, hata katika bajeti zenu haipo. Na fedha ile sio mkopo na haina riba, ni fedha kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya Tunduma. Rais awapendeje? Watu wangu wa sekta ya afya mwanzo walikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu. Leo hii wamepata kituo hichi kizuri kabisa. Ni kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais anayoifanya. Lakini wapongeze sana. Mmejenga kituo kizuri, mimi mwenyewe nimekipenda. Nazunguka vituo vyote nchi nzima, na mara nyingi huwa sivumilii uzembe. Hiyo ndo kanuni yangu. Sivumilii uzembe. Lakini hapa mmejenga kituo kizuri cha mfano Tunduma. Mmetumia fedha zingine kuwasaidia wananchi. Hapa leo nampelekea salamu Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais, fedha tulizopeleka Tunduma za yale matokeo makubwa ya kihistoria ambayo hayajawahi kutokea katika taifa hili, Tunduma nimeenda kukagua kazi nzuri, nimeridhika nayo. Niwapongeze wote viongozi mliosimamia, niwapongeze watendaji. Hii kazi nzuri mmefanya vizuri. Tuendelee kuwajibika sasa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.